Mshua alisema, alinipigia simu mzee, na sio kawaida kunipigia simu kuniambia kitu. Nasikia unakuja unaenda Dar es Salaam. Alikuwa Mbeya kipindi hicho. Nikasema ndio ndio. Kwa pikipiki. Nikamwambia natumia gari. Sasa nani kamwambia, nani ka snitch? Nafikiri kwa anatafuta njia ya kuniambia kwamba Si busara.
usifanye hivyo.
Hizo kilomita 700 hizo si ngapi kasoro.
Marefu.
Kwa pikipiki. Sasa mimi nikaenda hivyo hivyo kibishi. Sasa wakati narudi sasa na hiyo pikipiki, kuna gari ambayo ilikuwa mbele yangu. Tunaenda sambamba hivi ili mimi hapa najaribu kujua nifuate speed hiyo ya gari. Tuseme kama nilikuwa naenda speed, sio? Bwana, kumbe hiyo gari imepita juu ya jiwe. Jiwe naliona hili hapa. Mimi niko katikati ya nyuma ya ile gari, sio? Niko katikati. Kwa hiyo jiwe inakuja kwangu mimi. Aise, mpaka leo sijui nilifanya, sijui ilikuwaje. Yaani ndio Mungu tu ni mkubwa. Sio nika manuva gani ile jiwe nilipiga pembeni,
Du.
Nikaangalia kwenye kioo ile jiwe ikawa inazunguka hivi. Tin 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 hivi.
Kila spin.
Jiwe ilikuwa ni kubwa, ni rock, haikuwa jiwe kama jiwe dogo. Ilikuwa ni rock. Yaani pale ningekutana na hiyo kitu. Haijalishi na helmet na nini. Pale ni kuishne kabisa.